Niwakaribishe katika kipindi chetu cha Turejee Madhabahuni. Niwakumbushe wale wote ambao huenda ulitamani kupata karatasi kwa ajili ya kuandika maombi, nyosha mkono wako mahali ulipo ili timu iweze kukusaidia kupata karatasi hizo. Nyosha tu mkono wako ili waweze kukuona. Lakini pia niwapongeze wale ambao wameleta karatasi zao kwa wakati. Mungu awabariki sana. Asante, kuna mikono iko kule, tuweze kuwahudumia watu hao. Naomba watu wote tuweze kusimama sasa. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba yetu Mungu tupendaye, tunapokuja katika madhabahu siku ya leo, tupatie badiliko kila mmoja wetu, kila mmoja wetu akutane nawe, aondoke na utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Madhabahu eneo la kupokea utukufu. Madhabahu eneo la kupokea utukufu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 fungu la 29 mpaka 30 kuna maneno haya. Ikawa Musa alipokuwa akishuka katika mlima Sinai, na ile mbao mbili ya ushuhuda ilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka mlimani, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake ilikuwa iking'aa kwa sababu ameongea na Mungu. Natamani sentensi ya mwisho uisikilize vizuri. Kwa sababu aliongea na nani? Na Mungu. Kumbe kuongea na Mungu kunabadilisha mpaka ngozi. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha mikorogo. Najua wengine hawatumii mikorogo. Lakini kumbe kuongea na Mungu kunabadilisha mpaka ngozi. Najua utukufu unaoongelewa hapa ni mwingine, taongelea vizuri baadaye, lakini habari njema ni hii. Ukiwa mbele ya Mungu unakuwa na afya njema. Wakati mwingine huwa nikisoma kitabu cha Ufunuo kikielezea habari ya kule katika hiyo nchi tulioandaliwa tutakula matunda na nini, huwa anasema ile ni lugha ya kibinadamu tu. Lakini hata kama matunda hayapo, kitendo cha kuwa mbele ya Mungu kuna uhai. Haleluya. Uhai uko tayari, hakuna habari ya kifo tena. Niwakumbushe kila wakati muelewe hili. Madhabahu ni nini? Ni mahali pa kukutana na Mungu kiroho. Haleluya. Inaweza kuwa ni nyumbani kwako, inaweza kuwa ofisini kwako, popote pale ukidhamiria. Ndugu zetu Waislamu katika hili huenda wametuzidi kidogo. Wao wanasema popote pale unapofanya swala ni msikiti. Kwa hiyo popote pale ni madhabahu yako hiyo. Ni mahali pa maombi, sadaka, toba, ushirika na Mungu. Familia moja kule nchini Marekani ilinigusa sana. Yule mwanadada ni Mtanzania, ameolewa na Mnigeria. Watu wa Magomeni wanakumbuka kuna siku moja pasta yule kutoka Marekani alikuja akafanya mkutano hapa, nikaja kushiriki ubatizo wa yule mama ambaye ni kati ya madiwani wa hapa Dar es Salaam. Mtoto wake ndiye ninayemsema. Wakati wa COVID, yeye na mume wake walikuwa wanafanya ibada nyumbani na wakaweka kaeneo kao kakutolea sadaka. Wako wawili ndani ya nyumba, wakimaliza ibada wanatoa sadaka. Wakati wengine ikitokea hiyo wanasema basi hatutapeleka kanisani, tunabaki nazo. Bwana asifiwe. Sijui anasifiwa kwa lipi hapa. Madhabahu yako. Swali la msingi ni hili. Kwa nini madhabahu ni eneo la kupokea utukufu wa Mungu? Maana ya utukufu wa Mungu ni nini? Sikiliza vizuri hapa. Utukufu kwa Kiebrania ni kabod. Maana yake ni uzito wa heshima ya kiungu, Uwepo wa Mungu wenye nguvu. Ndio sababu tunasema hivi, ukifanya kazi nzuri yoyote, iwe ni kuhubiri, iwe ni kuimba vizuri, usipokee utukufu kwa sababu huwezi kubeba uzito wake. Ni uzito wa kimungu. Ila Mungu anaweza kutuonjesha kidogo, tukabeba sehemu kidogo, lakini hatuwezi kubeba utukufu wote. Kwa Kigiriki ni doksa. Wagiriki wakisema doksa wanamaanisha mwangaza, adhama, sifa kuu. Kwa ufupi, utukufu wa Mungu ni uthibitisho wa uwepo wake, nguvu zake zinapodhihirika, mabadiliko yanapotokea unapokutana naye. Tunapoweka mikono juu ya wagonjwa wakipata afya, ile asili ya nguvu sio yetu. Tunashare nguvu ya Mungu ametupatia sisi, inapitia kwako tu. Ni utukufu wa kimungu ule, lakini faida yake kwako ni mabadiliko. Nawaambia waombaji, wainjilisti, nani wote, faida ya kuwaombea watu wengine ni ipi? Ni kwa sababu hata wewe mwenyewe unapokea badiliko. Haleluya. Musa alipozungumza na Mungu, utukufu ulibaki mwilini mwake, uso wake ukang'aa. Njoo upokee utukufu wa Mungu madhabahuni. Wanasayansi wamethibitisha kabisa, wasiomjua Mungu. Walichunguza mtu akiwa kwenye maombi, wakaangalia ubongo wake. Wanasema faida aliyoipata muombaji ambaye anaomba kwa kushukuru, moja ya faida yake ni kuongezekewa kwa kinga mwili. Si mnajua ka ugonjwa kameanza eh? Njoo madhabahuni. Haleluya. Hekalu lilipojazwa na utukufu, makuhani hawakuweza kuhudumu. Tumekuja kwenye mwangaza. Na stop kidogo ili ingie kwenye ubongo wako. Je, una mashambulio kazini, katika biashara yako? Unahisi ni mashambulizi ya kiroho? Nenda mbele za Mungu upokee utukufu. Hata wakikutazama watashindwa kukuona. Haleluya. Anasema Musa ikabidi afunike, maana watu wakimwangalia kama vile wanaumia kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Musa alipanda mlimani ambao ni madhabahu ya Mungu, akakaa siku 40 usiku na mchana. Aliposhuka nini kilitokea? Uso wake ukang'aa. Hakujua, lakini watu waliona. Ilibidi aufunike uso wake kwa woga wa watu. Nataka nikuambie, unapambana na tabia ambayo umeshindwa kuiacha, njoo madhabahuni pa Bwana. Kuna uraibu umekushinda, umetumia nguvu zote za kawaida, imeshindikana, njoo madhabahuni kwa Bwana. Mungu atusaidie sana. Kuna watu ambao wanakuja kwa upande wa counseling session, unamsikiliza, unamsaidia kawaida, ambayo kwa kawaida kitaaluma ingegharimu session 7, lakini ukimchanganya na jambo la kiroho ni ndani ya session 1 2 anakuambia mchungaji, nimeshinda ile tabia. Njoo madhabahuni. Hii inatufundisha kwamba kukaa mbele za Mungu kunaacha alama inayobadilisha maisha. Kukaa mbele za Mungu, madhabahu ni eneo la mabadiliko ya kweli. Utukufu huja kwa ushirika wa kina na Mungu. Niende kwa haraka kidogo kabla tujaingia kwenye maombi yetu. Jinsi ya kupata utukufu katika madhabahu. Ufanye nini? Nitaenda kwa spidi kidogo. Namba 1, moyo safi. Zaburi 24 fungu la 3 mpaka la 4. Utaiandika hiyo, utaisoma kwa muda wako. Ni nani atakayepanda katika madhabahu? Ni mtu aliye na moyo safi. Maana yake ni nini? Ikiwa kuna dhambi unahitaji uishinde, dhamiria kutoka wapi? Moyoni. Sio uoga wa moto. Umetishiwa utachoma moto, sema ngoja niwahi kuacha hii dhambi, maana moto huo ni woga, sio dhamira ya ndani. Dhamiria. Namba 2, uvumilivu wa kukaa mbele za Mungu. Musa alikaa siku ngapi mlimani? 40. Usije ukaona kwamba ile tabia haijabadilika ukakata tamaa. Ni hatua kwa endelea kung'ang'ania madhabahuni. Maombi, neno na toba ya kweli. Jitamkie mema, acha kumiliki dhambi. Usiite dhambi udhaifu wangu. Tamka ya kwamba we ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo.
Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Juzi niliongea hapa, mtu mmoja akanifuata inbox akasema, Pastor, hapo mimi sikubaliani na wewe kabisa kabisa. Niliposema kwa vijana kwamba jana ulikuwa klabu siku ya Ijumaa, kesho ni Sabato, njoo kanisani, hata kama una hangover ya pombe, njoo kanisani. Anasema mchungaji, hawa wajitakase kwanza ndipo waje kanisani. Nataka mnionyeshe mtu anayeweza kujitakasa. Sioshwi dhambi zangu ila kwa damu ya nani? Ya Yesu. Njoo na hangover zako za pombe, njoo kwenye madhabahu, utakutana na Yesu, atakubadilisha tabia. Wakati ndugu zangu wanapokuja hapa, nikazie hili. Katika madhabahu njoo na moyo wa kweli. Mimi sijui kitu gani kimekushinda, njoo kwenye madhabahu. Ikiwa Hana alisikiwa madhabahuni, Mungu atakusikia. Nimekazia mwanzoni kabisa ya kwamba madhabahu sio lazima uje kanisani. Tenga eneo lako la ibada. Tenga eneo lako la ibada. Sema na Mungu wako. Ikiwa hujaleta maombi yako, tunaposimama sasa, leta maombi yako, weka katika box. Hata kama una sadaka yako, Mungu amekusukuma kutoa sadaka, weka kwenye box la sadaka, zitatumika kwa ajili ya mikutano hii hapa. Watu wote tusimame sasa, na wale ambao wanaleta maombi yao waweze kuyaleta. Lakini ikiwa una jambo ambalo ni zito, unasema nahitaji nishindiwe, niondoke nikiwa nimebadilishwa tabia, njoo. Ikiwa kuna mtu unataka kumwombea amebanwa na urahibu fulani, ni ndugu yako, njoo kwa niaba yake. Tuimbe wimbo huu wakati wengine wakileta maombi. 136.
Unifundishe Baba ile njia ya sala, iniendeshe sana niwe kama Yesu,
Rudia hiyo chorus kwa kuimaanisha, tunaimba hapo.
niwe kama Yesu, niwe kama Yesu.
Naomba uimbe kwa kumaanisha kutoka moyoni.
Uniongoze Baba, niwe kama Yesu.
Unipe pendo
Unipe pendo Baba, watu kuwaokoa, nyumbani na mjini, niwe kama Yesu,
watu kuwaokoa, nyumbani na mjini, niwe kama Yesu. Imba kwa nguvu chorus hiyo.
niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu.
Tunaomba sasa, tunaishia hapo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, madhabahuni ni eneo la kupokea utukufu. Sio utukufu wetu, ila wako unatupatia sisi. Katika utukufu wako kuna kubadilika tabia. Katika utukufu wako kuna kuondolewa urahibu. Katika utukufu wako kuna kupendezeshwa mpaka afya ya ngozi. Nimeshangaa sana andiko hili. Katika utukufu wako kuna kuponywa afya zetu. Katika utukufu wako kuna kuondolewa msongo. Katika madhabahu hii ambayo unatupatia utukufu wako kuna kupona kibiolojia. Ninakusihi yeyote ambaye amekuja madhabahuni ashuke akiwa na utukufu wako kama Musa. Baba, acha watoto wako kesho wanapoenda kazini utukufu wako ukaonekane. Wanaokwenda kwenye interview wakaende na utukufu wako. Wanaoingia katika majukumu ya kibiashara utukufu wako ukaonekane, ili nguvu zote za giza zikiwaona zikasambaratike.
Kuna mtu amekuja kwa ajili ya ndugu yake, rafiki yake, anapolitaja jina lile, utukufu ukamshukie kule alipo, akapokee badiliko. Neema yako inatosha. Utukufu wako ukaingie katika miili yetu, magonjwa akaondoke. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki sana.